Waombolezaji, tumsifu Yesu Kristo. Kristo. Kwa niaba ya Wizara ya Fedha nimeambatana na baadhi ya watumishi kutoka wizarani, kutoka kwenye kitengo ambacho Dr. Grace tulifanya naye kazi kabla hajajiunga na kwa maana kupata promotion kwenda NDC. Bahati nzuri mimi ukiacha kufanya kazi pamoja, lakini nilikuwa ninakaa naye ofisi moja kabla ya mimi pia sijapata promotion. Dada Grace alikuwa ni mfano mzuri sana. Sisi kama ofisi, wakati anajiunga na sisi tulipitia katika kipindi ambapo transition, watu walistaafu, alafu tukawa tumebaki ambao tulikuwa bado tuna umri kidogo pamoja na yeye. Kwa hiyo tulikuwa kazi zikawa ni nyingi, lakini mnalazimika kufanya kazi mpaka usiku saa 3, saa 4. Mume wake anampigia simu na mimi nipo, anamwambia bado tuna kazi tunaendelea. Bahati nzuri Mr. alikuwa ni mwelewa, anatoa hiyo ridhaa, mnaweza kuendelea na kazi. Kwa hiyo amementa watu wengi ambao walikuwa bado juniors kwenye ofisi kwa wakati huo, na leo hii kitengo kinasimama very strong. Mifano mizuri ni barabara hii ya Kidatu, mmeiona kutoka Kidatu kuja mpaka hapa Ifakara. Ni moja ya watu ambao tulishirikiana naye katika kuratibu na kusimamia ujenzi wa barabara kubwa kama hii. Kwa hiyo ni jambo ambalo sisi pamoja na kwamba ametangulia mbele ya haki, bado tunaendelea kujivunia kwa kazi nzuri ambayo aliifanya Dr. Grace. Yapo mengi kama ambavyo waliotangulia kusema, mengi tunaweza kuchukua siku nzima kumuelezea hapa Dr. Grace. Lakini mimi kwa niaba ya wizara tutoe tu pole za dhati kabisa kwa familia Mr. pamoja na watoto wake, tutoe pole kwa ndugu upande wa mama, na tumeendelea kuwa pamoja na wapo watu wengi tu ambao walishiriki Dar es Salaam mpaka wanaotoka kwenye ofisi za Umoja wa Ulaya ambako ndiko tulikuwa tunaratibu miradi inayofadhiliwa na Umoja wa Ulaya. Kwa hiyo tuko pamoja na naomba rambirambi zetu kwa wale ambao tulikuwa tuko Dodoma, kwa sababu tumetokea Dodoma, nizikabidhi kwa Mr. Tumsifu Yesu Kristo.
Kristo. Kwa niaba ya kamati ya mipango, uchumi na fedha, Parokia Mtakatifu Teresia ya Mtoto Yesu Buza, tunatoa pole nyingi sana kwa familia ya Dr. Grace. Tunatoa pole nyingi kwa NDC. Tunatoa pole nyingi kwa familia ya Kaskana na Mselle na zile taasisi zote ambazo Dr. Gracy alikuwa anajihusisha nazo kwa namna moja au nyingine. Lakini pia tunatoa pole kwa ndugu jamaa na marafiki. Nisingependa kuongea mengi, mengi tulizungumza Dar es Salaam jana, lakini kwa kifupi tu, Dr. Gracy alikuwa mjumbe kwenye kamati ya mipango, uchumi na fedha, ambapo alikuwa mshauri wetu mkubwa sana, na alifanikiwa kutuunganisha na Dr. Masoi ambaye alitusaidia kuandaa mpango mkakati wa parokia ambao ulizinduliwa jana na Askofu Mkuu Msaidizi Henry Mchamungu, na certificate yake ya shukrani tulikabidhi jana kwa ndugu wa marehemu. Lakini nasimama hapa pia kwa niaba ya kwaya Mtakatifu Ana ambapo Dr. Gracy alikuwa mlezi wetu. Nasimama pia kwa niaba ya kikundi cha Umoja Women Group. Nasimama kwa ajili ya Champion, wanawake vinara tunaotoa huduma kwa wahitaji kwenye jamii. Lakini pia nasimama kwa ajili ya Good Friends of Dr. Grace. Naomba Champion Dada Happy ukabidhi rambirambi zetu kwa shemeji. Lakini natoa pole pia kwa Wanasua, na mimi ni msuaso pia. Dr. Gracy amenifundisha wakati anasoma PhD, mimi niko degree ya kwanza. Mwalimu wake alikuwa Profesa Gabagambi ambaye alifariki mwaka juzi, ambaye alikuwa mkurugenzi wa NNDC. Kwa hiyo alikuwa anamwachia vipindi, anatufundisha. Mengi yamezungumzwa, nikianza kumuelezea Dr. Gracy hata mpaka umwezi uishi siwezi kumaliza. Lakini amenimenta sana kwenye mambo ya shule. Hata akiwa Muhimbili ameendelea kunitumia kozi za kusoma na kunichagulia nchi za kwenda kusoma. Lakini amenimenta kwenye familia, amenimenta kwenye jamii, amenimenta pia kwenye utume ninaofanya. Itoshe tu kusema amevipiga vita vikali na mwendo ameumaliza. Kama alivyotuachia ujumbe, tufurahi katika Bwana siku zote na ufalme wa Mungu julikane na watu wote. Hivyo tuendelee kufurahi, na hata mnavyoona huu msiba wake, kila kitu aliplani mwenyewe. Alisema mimi ni plana, siwezi kuwa nawaplania watu alafu msiba wangu nisiuplani. Kwa hiyo alituguide kila kitu, vitu vingi tumeweza kuvifanyia kazi. Shemu, ujumbe tulizonazo ni nyingi sana. Kama sisi marafiki, maagizo tuliokuwa nao ni mengi, naamini wao una basti, lakini tutaendelea kushirikiana kuweza kutekeleza yale yote ambayo ametuagiza, hasa watoto wake. Lakini naomba tukusisitiza kuhusu kile kitabu. Dr. Helen ameniomba nikumbushe tena, tukirudi mkitulia tutaunda group. Nilikuwa naongea hata na bosi wake mkurugenzi wa NDC leo, tutaunda group. Hivyo basi tulifanyie kazi kabla muda haujaisha. Asanteni sana kwa kunisikiliza, poleni sana. Naomba kuacha na Zaburi ya 23. Tumsifu Yesu Kristo.
Sisi kama familia ya Kristo Mfalme tuna la ziada zaidi ya kumshukuru Mungu kwa maisha yake. Hakuna namna naweza nikawaaminisha kwamba Dr. Gracy alikuwaje, kwa sababu ninyi nyote ni mashahidi kwamba Dr. Gracy alikuwaje. Kwa nadhani tumeshasikia mengi kuhusiana na yeye. Basi ndivyo alivyokuwa. Ndivyo alivyokuwa katika maisha yake. Kwa hata sisi tunamshukuru Mungu kwamba kwa namna moja au nyingine naweza kusema kwamba namshukuru sana kwamba nibahatika kuishi na mtu mwenye imani kubwa kiasi kile. Nimebahatika kuishi na mtu ambaye anaweza akapambania imani mpaka tone la mwisho. Mpaka tone la mwisho, bado yuko ICU lakini bado anaweza kuandika ujumbe kutusii tuendelee kufurahi katika Bwana kama inavyotuambia Wafilipi sura ya 4. Ndio ujumbe ambao aliandika kwa mara ya mwisho kabisa. Kwa hata sisi tunachojifunza ni kwamba pamoja na sisi sote waombolezaji ni kwamba tuwe na tumaini, tumaini ambalo yeye alikuwa nalo, basi ndio mfano ambao tunaweza tukamwiga, na hasa zaidi pia kufuatisha maisha yake ambayo aliyapambania mpaka dakika ya mwisho. Kwa namna moja au nyingine kanisa limepoteza mtu muhimu, lakini maandiko yanatuambia tushukuru kwa kila jambo. Tunamshukuru Mungu kwa kila jambo. Tunamwombea kwa Mungu kama kwa binadamu wake kuna madoa madoa, basi tunamwomba Mungu aweze kumrehemu ili kusudi aweze kufurahi pamoja na watakatifu wake. Tunafurahi kwa sababu alijiandaa. Ndicho ambacho furaha yetu iliyopo, kwamba sisi tunachofurahi kwamba mwenyekiti wetu alijiandaa. Kwa hiyo tunaamini mwenyekiti wetu yuko hai. Tunamwombea kwa Mungu. Mama yetu, tulikupenda kama familia ya Jumuiya ya Kristo Mfalme, kama kanda ya Yohane Mbatizaji, lakini kama parokia ya Mtakatifu Teresia Mtoto Yesu Buza. Lakini Mungu kwa sababu amekupenda zaidi, mama, nenda na sisi tuko nyuma yako. Basi uwe mwombezi wetu huko, na sisi watoto wako kama familia tuko tunakulilia, lakini kwa kufuatisha matendo ambayo ulikuwa unayafanya. Familia pia inakushukuru pia kwa matendo na maisha ambayo uliweza kuishi nao. Basi sisi kama jumuiya pia tunataka kuungana kukuombea mama yetu. Mungu aweze kukurehemu na kupokea katika makao yako, makao yake ya milele. Raha ya milele umpe Bwana, apumzike kwa amani. Raha ya milele umpe Bwana. Marehemu mama yetu Dr. Gracy Aloyce Mselle apate rehema kwa Mungu, apumzike kwa amani. Tumsifu Yesu Kristo.